Kanisa Katoliki limechukua mstari wa mbele kuwakumbuka mashahidi hao wa dini ya Kikristo. Wanaaminika kuuawa kwa kukiri imani zao za kidini, wengine wakisomea dini wakati wa utawala wa kidhalimu wa falme ya Buganda. Majimbo na makanisa mbalimbali kanda ya Afrika Mashariki na bara nzima la Afrika yamewakilishwa katika safari ya Namugongo, Uganda, kwa kuamini kuwa ni eneo takatifu.
Ni baraka za kipekee kwa sababu wataenda kujifunza mengi, wataona mahujaji kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Ibada yenyewe hata ukiangalia kwenye vyombo vya habari huwa inafana sana, na kwa ni ibada inawakuza watu kiimani.
Kilele cha kumbukumbu hizi ni waumini hao kunawa na kunywa maji yaliyohifadhiwa katika madhabahu maalum hapo Namugongo. Hapo ndipo lilipokuwa ziwa ambalo vikosi vya Mfalme Kabaka Mwanga wa Pili viliaminika kunawa baada ya kuangamiza mashahidi hao wa kidini, hata wengine kuchomwa wangali hai.
Ya Ukristo haukuingia Uganda kwa njia ya kirahisi sana. Ukatoliki ilikuwa ni vigumu. Kwa hiyo kulikuwa na huyu Kabaka Mwanga ambaye alizuia watu kupokea mafundisho ya wamisionari wa kwanza waliokuja, na alikuwa na makachero wake kuwashtaki wale Wakristo ambao wanaenda kusoma dini, wakubwa kwa wadogo. Na hawa mashahidi 22 ambapo wanaongozwa na Karoli Lwanga, Mathias Mulumba na wenzake, na hata kuna wengine wamepatikana wawili tena kule Uganda ya Kaskazini, Gido Irwa na Daudi Okello. Kwa hiyo namba imekuwa 24 sasa. Hawa waliteseka sana.
Ziara za maeneo matakatifu ya kidini kote ulimwenguni zinachangia pakubwa katika utalii wa kidini, ambapo shirika la utalii ulimwenguni World Tourism Organization linakadiria kuwa kila mwaka waumini zaidi ya milioni 300 hushiriki. Josephat Kioko, VOA Mombasa.